Viongozi wa biashara kutoka mataifa 44 ya Afrika wanakutana wiki hii London, Uingereza, kujadili jinsi ya kuhamasisha uwekezaji wenye lengo la kuimarisha maendeleo barani Afrika. Kongamano hilo linajadili jinsi ya kuendeleza huduma za fedha na bidhaa za ubunifu kwa Afrika. Kenya, Afrika Kusini na Ushelisheli ni miongoni mwa nchi zinazohudhuria kongamano hilo kutokana na juhudi zake kubwa za kuimarisha teknolojia katika huduma za kifedha kama huduma ya kutuma na kupokea pesa kwa kutumia simu M-Pesa, ambayo imewezesha idadi kubwa ya Wakenya wasiokuwa na uwezo wa kupata huduma za benki kutumia huduma ya kifedha. Wakili wa afisa mkuu wa fedha wa kampuni kubwa ya teknolojia ya China Huawei amesema ataiomba mahakama kusimamisha kesi dhidi ya mteja wake kwa sababu ya matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump. Meng Wanzhou yuko katika kifungo cha nyumbani nchini Canada akisubiri kuletwa hapa Marekani ili kujibu mashtaka ya kukiuka vikwazo vya Marekani kwa Iran. Wakati wa kikao cha mahakama Jumatano mjini Vancouver, wakili wa Meng Scott Fenton amesema matamshi ya awali ya Trump kwamba ataingilia katika kesi ya Meng iwapo itasaidia katika mashauriano ya biashara kati ya Marekani na China yanaonyesha kwamba kesi dhidi yake huenda ina uchochezi wa kisiasa. Kamati ya upelelezi katika baraza la Seneti nchini Marekani inamtaka mtoto wa kiume wa Rais Donald Trump, Donald Trump Jr., kufika mbele ya kamati hiyo na kuhojiwa kuhusu ushahidi aliyoutoa mbele ya kamati nyingine ya Seneti mwaka 2017. Maswali kuhusu ushahidi wake yanajitokeza baada ya aliyekuwa wakili wa Rais Donald Trump Michael Cohen kuiambia kamati ya bunge mapema mwaka huu kwamba alikuwa amejadiliana mara kadhaa na Donald Trump Jr. kuhusu mpango wa kujenga jengo la Trump Tower mjini Moscow mwaka 2016. Na serikali ya Ufaransa imethibitisha kwamba shehena mpya ya silaha itapelekwa Saudi Arabia licha ya madai kwamba Riyadh inatumia silaha katika vita vibaya nchini Yemen vilivyoanza mwaka 2015. Waziri wa Ulinzi Florence Parly amekiambia kituo cha televisheni cha BFM kwamba silaha zitasafirishwa na meli ya mizigo ya Saudi Arabia inayotarajiwa kuwasili katika bandari ya Ufaransa ya Le Havre. Hata hivyo, amekataa kutaja aina ya silaha zitakazosafirishwa, lakini akasisitiza kwamba silaha hizo zitatumiwa na Saudi Arabia kwa ajili ya kujilinda dhidi ya maadui. Parly amesema kwamba hakuna ushahidi wowote kwamba silaha za Ufaransa zinatumika katika mauaji nchini Yemen.